Line na hasajili line, unatakiwa kutoa taarifa jeshi la polisi au mamlaka ya mawasiliano ili tuweze kuwachukulia hatua. Lakini sambamba na hilo, kuna hatua mbalimbali ambayo nimesema sasa hivi zinaenda kuchukuliwa. Na kwa mujibu wa kanuni, mtu yoyote anayefanya usajili wa line anatakiwa kuwa na physical address, kwamba awe kwenye chumba fulani, awe na TIN number, awe na leseni, anajulikana yuko sehemu fulani. Na hizi hatua hasa tunaenda kuzichukua ili kuhakikisha kwamba hata kama mwananchi alifanya usajili wake na ikabainika kuna laini zaidi ya fulani zimesajiliwa kupitia wakala fulani, iwe ni rahisi kumjua kwamba wakala fulani ndo alifanya na yuko sehemu fulani na physical address yake ni hii. Tunaenda kuwaondoa hasa mawakala ambao wanatembea mtaani. Kwa hiyo baada ya muda hatutakuwa nao kabisa. Tutakuwa na mawakala ambao wanajulikana wapo sehemu fulani. Lakini nisisitize, hata kama tutakuwa na mawakala ambao watakuwa kwenye physical address, kwenye sehemu maalum za kufanyia kazi, bado wewe mwananchi mmoja mmoja, bado wewe mtumiaji wa huduma za mawasiliano, unao wajibu wa kuhakikisha unakuwa makini unapokuwa unatumia kifaa chako cha mawasiliano au unapohitaji kupata huduma za mawasiliano.
Naam.
Kwamba kuna utapeli, ndio maana tumesema sasa hivi utapeli wa tuma kwa namba hii umeanza kupungua kwa kasi sana.
Ndio.
Imekuja hii mbinu nyingine ya mtu anakutumia fedha na kweli unaiona pesa imeingia.
Ndio.
Sasa mwananchi unanisikia, kama hela imeingia kwenye simu yako kutoka kwa mtoa huduma yoyote, akakwambia mtu akakupigia akakwambia naomba unirudishie hiyo fedha, tafadhali usifanye hilo zoezi. Usitekeleze ujumbe wowote ambao unakwambia kutuma fedha. Wewe mwambie hivi, naomba uwasiliane na mtoa huduma wangu au mtoa huduma wako aweze kuirejesha hiyo fedha.
Naam.
Wajibu wako unaotakiwa kufanya ni kuwa mwaminifu, usiitumie hiyo fedha. Kwa sababu kuitumia hiyo fedha maana yake na umeamua kuingia kwenye uhalifu. Lakini sambamba na hili, watu wengine juzi tulikuwa Ileje pale, mama kaamua kutapeliwa kwa njia nyingine. Watu wa huduma wameweka utaratibu wa mikopo mbalimbali. Mama kaambiwa bonyeza hiki, kabonyeza, kabonyeza hiki, anakuja kuletewa message anaambiwa amekopa Songesha kupitia namba hii. Kwa hiyo amemkopea mtu mwingine. Kwa hiyo tuwe makini na haya maelekezo. Wewe unaambiwa umeshinda kitu fulani kwenye shindano fulani na wala hujawahi kushiriki.
Ndio wapi?
Tafadhali, tafadhali usikubali.
Muda wetu si rafiki, tutakualika tena wakati mwingine tuweze kuja kuzungumza pengine kwa dakika chache mbili, tuzungumze na wananchi ambao wanatusikiliza wakati huu, nini ambalo unaweza ukamaliza nalo hapa?
Mimi nilikuwa nataka kusisitiza wale ambao mnanisikiliza kupitia Big Star FM, tutumie sekta ya mawasiliano kwa ajili ya kujiletea maendeleo. Serikali ya awamu ya tano iko kwenye mkakati wa kuhakikisha tunaingia kwenye uchumi wa kidigitali, yaani uchumi ambao ni wa kutumia teknolojia. Kwa hiyo wewe usibaki nyuma. Tumia mawasiliano kutafuta wateja, wewe mfanya biashara, wewe kijana, tumia teknolojia kwa ajili ya kukuza uchumi wako. Usitumie kwa ajili ya kufanya porojo, kutukana, kuposti vitu ambavyo si vya msingi.